Yesu asifiwe. Amen. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Watesalonika 4 na mstari wake wa 13 hadi mstari wa 17. Tutakwenda kusikia neno la Mungu lizuri ambalo leo Mungu mwenyewe amekwenda kulitayarisha kwa ajili ya kanisa. Usivunjike moyo utakapolisikia neno hili.
Amen.
Tusome katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. 14 inasema, maana ikiwa tumaini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. 15 inasema, kwa kuwa tunawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. 16 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. 17 inasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutakwenda kuzungumza parapanda ya Bwana italia. Ni kichwa cha neno ambalo tutakalokwenda kulizungumza leo. Parapanda la Bwana litalia. Paulo alikuwa na makanisa mengi na alikuwa pamoja na watumishi wengi. Aliwapa matumaini ya kwamba watakapokufa ama wakati watakapokuwa wakingali hai, parapanda la Bwana litalia, wafu watafufuka wakati huo. Akasema ya kwamba na walio hai watabadilika, na wote waliokufa na walio hai watakwenda kumlaki Bwana hewani. Bwana tubariki sana.
Amen.
Lakini kidogo tu tutakwenda kuona namna gani watu wanakata matumaini ya kutokuishi mara tena. Haleluya.
Amen.
Biblia hapa inakwenda kutuambia ya kwamba wakati ndugu zetu anatoweka, mmoja wetu anaondoka ndani yetu, mmoja wetu anakufa, mmoja wetu anatuacha, aseme tusiwe na huzuni zaidi. Haleluya.
Amen.
Kama na watu ambao wasiokuwa na matumaini, bali huzuni yetu iwe ikiwa tutakuwa na matumaini ya kwamba tutakwenda kumuona na siku moja atakwenda kufufuliwa. Lakini mara kwa mara tunapoachwa kimwili, lazima huzuni iwe na tunalia zaidi. Na unapotazama imani ya watu, watu wengi wanakosa matumaini ama wanakata matumaini ya kwamba hatutaonana pamoja na wale ambao waliotuacha. Lakini Biblia leo inakwenda kutuambia habari ya Paulo, namna gani aliweza kufundisha, aliweza kusaidia waaminifu na wachungaji na mitume, waombaji na waimbaji, akawasaidia akawaambia ya kwamba tuwe na matumaini, maana waliolala wote, haleluya, maana wale ambao waliolala katika Yesu Kristo watakwenda kufufuliwa na kumlaki Bwana wetu huko juu mbinguni.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Mstari wake wa 16 unatuambia ya kwamba kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Amen. Amena.
Amen.
Aseme Bwana atashuka na mwaliko mkuu, kikosi cha malaika, atashuka na jeshi kubwa. Na Biblia inatuambia ya kwamba wale waliolala katika Kristo watakuwa wa kwanza kufufuka, na kisha sisi ambao bado hatuwakufa, bado tukingali hai, tutakwenda kubadilishwa na tutakwenda kumpokea Yesu pamoja na wale ambao waliofufuka na kuingia katika nchi ya milele. Kwa sura ya mwisho, kwa nukta ya mwisho nasema ya kwamba kisha sisi tulio hai salia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Sisi tulio hai, sisi ambaye tukingali tunapumua, tukingali tunasema, wakati parapanda ya Bwana italia, Biblia inatuambia ya kwamba tutakwenda kumulaki Bwana pamoja na wale ambao waliokufa, ambao wamekwisha kufufuka, tutamulaki Bwana. Lakini nataka kuambia kidogo hapa kwa ajili ya parapanda. Parapanda ya Bwana ikilia, je, kila mtu atamlaki Bwana? Wale ambao watakaokuwa kumlaki Bwana siku hiyo ni wale ambao waliotayarisha maisha yao. Wale ambao watakaokwenda kumlaki Bwana siku hiyo, ikiwa wamekufa katika Kristo, walitayarisha maisha yao, walijitakasa, walilala pamoja na Kristo. Na Biblia inatushauri na tuambia ya kwamba tusivunjike mioyo, tuwe tayari kumlaki Bwana wakati tukingali hai, wakati parapanda itakapolia. Maana wale ambao wamekwisha kupumzika, wale ambao wamekwisha kufa katika Kristo, wamelala, wanangoja hii parapanda ilie na kisha wanafufuka. Yawezekana wewe ukingali hai, lakini hautaki kuwa na uhai wako katika Yesu Kristo. Nitakwenda kukusihi kama vile Paulo naye ameweza kusihi kanisa, akiambia kanisa, akiambia Wakristo ya kwamba wajipe matumaini, wasivunjike mioyo, waendelee kusikia maneno la Mungu, waendelee kujitakasa katika safari ya kwenda mbinguni, maana hawajui siku ambayo parapanda itakwenda kulia. Bwana tubariki sana.
Amen.
Kumbe ni kwetu sisi, ikiwa neno hili linakwenda kuhubiriwa siku hii ya leo, ni kwako na wewe kujiandaa katika maisha yako, kujitakasa kila wakati, kuwa karibu pamoja na Yesu, kuweza kuleta uhai wako uwe ndani ya Yesu Kristo, ili wakati ule parapanda itakapolia, Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ili wakati ule parapanda itakapolia, ikikutana ukingali hai, ukanyakuliwe pamoja na wale ambao waliotayarisha maisha yao ndani ya Yesu Kristo. Maana siku hiyo Biblia inakwenda kushuhudia ya kwamba Yesu atashuka na umati wa wajeshi, jeshi kubwa la wamalaika, umati kubwa wa malaika atashuka kuja kulichukua kanisa, kuja kukuchukua wewe, kuja kunichukua mimi ambaye niliyekubali kujitakasa kila wakati na kubaki ndani ya Yesu Kristo.
Ndio watu kanisa litakwenda kuchukuliwa kwa wakati kama na huu. Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala. Amena. Sikia Biblia jinsi inatuambia siku hii ya leo. Inatuambia ya kwamba hakika hiyo ni kweli kwetu sisi ambaye tukingali hai, hatutawatangulia. Ambao watakaotangulia kufufuliwa ni wale ambao wamekwisha kufa katika Kristo, ambao waliolala katika Yesu Kristo. Hao ndio watakaoamuka mara ya kwanza. Hao ndio watakaokwenda kufufuka mara ya kwanza na kumlaki Bwana mawinguni. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba na wale ambao wakingali hai, wakingali na uhai, wataambatana pamoja, watakusanyika pamoja na kumlaki Bwana. Na siku hiyo itakuwa siku kubwa zaidi, maana Yesu mwenyewe ndiye atakayeshuka pamoja na wamalaika kuja kulichukua kanisa. Lakini tukirudia nyuma kidogo, kwa mstari hapo tumeweza kuanzia kwa mstari wa 13. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Amena. Kama vile tumeweza kuzungumza mwanzo, wakati watu wanakufa ama wakati mimi ninaweza kufa, lazima muwe na huzuni, lazima muhuzunike zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sina uhai mara tena, hatuko pamoja mara tena, nimekwisha kutoweka, nimekwisha kufa, na mnakuwa na matumaini ya kwamba labda hamtaniona mara tena. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba Paulo yeye mwenyewe anakwenda kuzungumza, anasema ya kwamba lakini ndugu yangu. Paulo aliita Wakristo ndugu kwa hali ya upendo. Paulo ameweza kuita wenzake watumishi kama marafiki ndugu, kwa kuweza kuwapa moyo wa kuweza kuendelea mbele, wa kuweza kumwamini Yesu Kristo, wa kutokumwacha huyu Yesu. Akawaita ndugu, akawaambia ya kwamba nataka niwaambie ya kwamba lazima mjue habari ya wale ambao waliokufa. Ikiwa wamekufa katika Kristo, ikiwa wamelala katika Yesu Kristo, lazima watakwenda kufufuliwa siku hiyo na kumlaki Bwana, kisha wataishi katika maisha ya milele. Maisha ya milele tutayapata na wapi? Ukikutana makanisa mengi zaidi kwa leo, wanafundisha watu ya kwamba wale ambao waliomwamini Yesu Kristo wakifa ama wakiwa hai, parapanda ikilia, hawataenda mbinguni, hawataenda kuishi mbinguni. Bwana tuhurumie sana. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba tutaishi maisha ya milele. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaishi maisha ya milele pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Na tukiangalia katika kitabu cha Yohana, tutakwenda kukutana Yesu anasema ya kwamba wakati nitakapokuja kulichukua kanisa, nitaenda kuishi na wale ambao walioniamini katika ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kumbe tujue ya kwamba toka leo atakaye kuhubiri na kufundisha ya kwamba wakati parapanda italia, Yesu wakati atakapokuja kuchukua kanisa, eti utaishi hapa chini ya jua, never, haitawezekana. Hiyo sio kweli. Maana Biblia inaturuhusu leo, inatuambia ya kwamba, inatupa ile nguvu na kutuambia ya kwamba tutakapolala, tutakapokufa katika Yesu Kristo, kufa katika Yesu Kristo, ama wakati tutakapokuwa na uhai kama huu leo tunaokuwa nao, siku ya kunyakuliwa, siku ya kwenda mbinguni, tutakwenda kuishi huko juu mbinguni pamoja na Yesu Kristo. Bwana tubariki sana.
Amen.
Maneno haya Ni maneno mazuri zaidi, unaweza kuyadharau, lakini muda mwingine utayaona ni ya maana zaidi katika maisha yako. Sababu gani? Sababu watu wanapokufa, wanapotoweka katika ulimwengu huu, matumaini ya watu wa dunia wanasema ya kwamba huyo mtu amekufa tu, amepotea, hatutaonana mara tena. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Huyo mtu ametoweka, hatutaonana mara tena. Lakini Biblia inatuambia na kutupatia nguvu. Mungu wetu anatuambia na kutupatia nguvu na kusema ya kwamba tutakapokufa, kumbe tusiogope kifo, maana tukifa sisi tutakufa katika Kristo, tukilala tutalala na Yesu Kristo, na siku moja atakapokuja kulichukua kanisa atakwenda kutuamsha tu, sababu tutakuwa tumelala. Maana uzima wa Yesu Kristo uko ndani yetu. Bwana tubariki sana.
Amen.
Uzima wa Yesu Kristo uko ndani yako, uko ndani yangu, mimi na wewe ambao tumeweza kumwamini huyu Yesu Kristo na kumfuata. Uzima wa Yesu Kristo ndio utakaotuleta sisi kuamuka katika kifo ama kubadilika, na tunakuwa na mwili mpya mara tena. Uzima wa Yesu Kristo usikose ndani ya maisha yako, usikose ndani ya maisha ya Kikristo ambayo tunayokuwa nayo kila wakati, kila wakati. Maana katika safari yetu ya kwenda mbinguni, Biblia inatuamuru, inatuambia, inatupa nguvu, inatupa matumaini ya kwamba tutamuona Bwana jinsi alivyo. Maana siku alipokufa, Paulo alipozungumza maneno haya, alitaka kuzungumza kuambia watumishi na makanisa na Wakristo, waombaji pamoja na waimbaji, akawaambia ya kwamba wakati Yesu alipokufa, wakati Yesu alipotoweka, akafa, akasulubiwa, akazikwa, alipofufuka kwanza alionekana kwa mitume wake na kisha akaenda juu mbinguni. Bwana tubariki sana.
Amen.
Akataka kuambia ya kwamba na sisi tutakapolala tuwe na matumaini kama yale Yesu alikuwa nayo, maana alisema zamani ya kwamba yeye atakwenda kufa, atakwenda kulala na kisha atafufuka muda wa siku 3. Bwana tubariki sana.
Amen.
Na siku 3 ilipofika, Yesu akafufuka akaenda juu mbinguni. Na hivyo akasema ya kwamba nitakuja mara tena kuwachukua. Alisema kwa kanisa, alisema kwa wale ambao wanaojitakasa kila wakati. Lakini kanisa ya leo inarudi nyuma, watu wanarudi nyuma, hawataki tena kujitakasa. Unapomuona yeye ni mchungaji, yeye ni mhubiri, yeye ni mwimbaji, yeye ni muombaji, yeye ni Mkristo, lakini hataki tena kujitakasa. Hana maisha ile ya Kikristo mara tena. Sasa jiulize, wakati parapanda itakapolia, je, utachukuliwa? Haitawezekana. Utaitwa mchungaji, utaitwa mhubiri, utaitwa mwimbaji, muombaji, Mkristo ama shemasi wa kanisa, na parapanda ikilia utakwenda kubaki, na itaonekana ya kwamba uzima wa Yesu Kristo haukuonekana, haukuwa ndani yako. Sababu gani? Sababu umeweza kukataa kujitakasa makosa yako na dhambi ambayo unaiyafanya kila wakati. Lakini Biblia inatupa nguvu na kutuambia leo ya kwamba tujitakase kila wakati na ili tuwe na maisha ya Kikristo, iwe uzima, ule uzima ukae ndani yetu, ule uzima ukae ndani yetu wakati tutakapolala na wakati tutakapokuwa hai na tukiwa na Yesu Kristo, ile uzima ndiyo itakwenda kubadilisha maisha yetu na kumlaki Bwana. Acha tuangalie mstari wake wa 14 unasema namna gani? Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Amen.
Amen.
Sijui kama umesikia mstari huu.
Hatutakorije Biblia, lakini kuna nafasi ambapo tunaweza kuangalia, tunakutana labda walisahau kidogo kuwa Yesu alifufuka. Haleluya.
Amen.
Sababu hapa panasema ya kwamba atawaleta pamoja naye na nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atawaleta pamoja na Yesu. Yesu tayari amekwisha kufufuka. Haleluya.
Amen.
Na ikiwa Yesu tayari amekwisha kufufuka, inabaki kwetu sisi tukingali hai na wale ambao waliolala katika Yesu Kristo ambao watakwenda kufufuka. Acha nikubali na kusema ya kwamba uzima, neno la Mungu liko ndani yetu na liko ndani ya wale ambao wamekwisha kulala, watakwenda kufufuka, nasi tutabadilika, tutabadilishwa na kumlaki Bwana hewani.
Amen.
Sikia sasa, Mkristo wa leo, jipe nguvu, jipe moyo, maana parapanda la Bwana li karibu kupigwa. Bwana Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa. Anaweza kuja leo, anaweza kuja usiku, asubuhi sana anaweza kuja kwako na kukuchukua, ama na kuweza kutuchukua sisi sote na kwenda juu mbinguni. Je, utabaki wapi? Ulikuwa mhubiri, ulikuwa unafanya kazi za kanisa, ulikuwa muombaji, ulikuwa mwimbaji, lakini parapanda inalia juu ya moyo wako kuwa mgumu wa kutokusikia neno la Mungu, na unakwenda kubaki. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Kwa kweli tujitahidi, ikiwa tutaingia kila wakati, ikiwa tutaacha makazi zetu, ikiwa tutamwimbia Bwana, ikiwa tutafanya kazi za Bwana, tujitahidi kujitakasa kila wakati, maana hatujui wakati Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kulichukua kanisa. Bwana tubariki. Amen.
Amen.